Ah, ah.
Babe.
Kama unajua ni baba yako anashidia hapo kwa nini? Si unajua ni baba yako.
Na kwani akisoma kuna shida gani?
Leta simu yangu.
Hebu kwanza soma hiyo namba nisikie kani ya babangu.
Iko na shida. Si umesikia ni ya baba yako, shida iko wapi tena?
Ni 0721 ile ya babangu.
Ngoja ni 0 0721.
Ya babangu.
0,
Ah,
Eh, leta simu
ngoja hebu
wewe kwenda huko.
yangu.
kidogo. Hebu ngoja.
Hebu soma.
Ngoja.
Soma.
Ngoja.
Hebu toa mkono hapa.
Kuna message hapa.
Hapana, leta simu yangu.
Hai hai.
Si nimekupea vitu zenu.
Guy.
Nimeweka vitu zenu sini.
Be,
Bro.
Leta simu yangu.
usianze kunichemusha.
Hebu mzee.
Hey. Ona huyu. Babe, usianze kunichemusha.
Kani ya babako shida iko wapi?
Hey hai.
Okay.
Eh, leta simu yangu.
Wewe unijui wewe.
Amemwambia. Hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Ukiona saizi ni mapema, nimepigiwa simu kutoka jana usiku nafikiri, mpaka saizi, lakini nikawa kidogo pia mnaelewa situation ya my wife. Nilikuwa hospitali lakini saa aka insist anataka kuniona. Nikafanya jitihada juu chini, maana jana vile nilitoka pale hata nilienda direct hospitali, nimelala kule. So sahii kukuja nikaamkia naamkanga at least naenda na change mtoto nguo na nini na nini, nafanya vitu mbili tatu pale, although si ati ni mimi peke yake niko naye, mtoto ako na watu wengine pale, lakini kwa yote sijaweza kufika kwa nyumba, so nimetoka hivyo direct nikakuja, ndio maana unaona niko vivi hivi tu, lakini nashukuru kwa sababu Mungu ni mwema na ametuwezesha. So leo niliitwa na huyu madamu ambaye tuliwasanitize jana usiku pale, jana ilikuwa jana jioni hivi pale kwa ile hoteli fulani, sijui ilikuwa imetulia sana, ni fulani inalaunchiwa ya beshte yangu fulani, napenda kwenda kukaa pale saa ingine, lakini ni rafiki yangu aliniita wa hiyo area na nikajipata pale. Nafikiri nitawapinia hapa hivyo ambao hamjaona hiyo video muweze kuiona, muweze kujua ni nini naongelelea. So ameniita hapa, sijajua ni nini kinaendelea. Okay, ameniambia vitu kadhaa kwa simu, lakini nikasema ni vizuri msikize kutoka kwa horse's mouth mwenyewe, tusikie kuko namna gani. Hello, habari yako?
Nzuri sana.
Kwanza pole kwa kulia, ningeomba upanguze machozi, maana hii video inaweza kuja kukutana na watoto wako pia, na sipendi watoto wakiona mama zao wakilia, ama kama unasikia uko na nguvu ulie kwanza, ukimaliza kulia tuweze kuongea.
Okay.
Okay.
Sasa kuko hivi, si jana uliona mzee alitoka na akaenda. Akakuja kwa nyumba, akakuja akaenda na mtoto. Nafikiria kwa ile story tuliongea na wewe ulisikia vile babake aliongea. Na akakuja akachukua mtoto kwa nyumba akaenda naye, mtoto mdogo. Na huyo mtoto sasa vile alienda naye, sijui saa hii huyo mtoto anaweza kuwa ako naye wapi. Na ningeomba tu mpigie simu tuongee na yeye. Kama unaweza ukamcall tuongee na yeye. Ama tusikizane tu anirudishie mtoto.
Alichukua mtoto mgani?
Huyu mdogo, huyu mwenye huyu mkubwa wako.
Na mkubwa wako?
Sasa alienda na huyu mdogo, huyu mwenye anasema si wake.
Anasema si wake ama si ambaye si wake?
Acha tu niseme huyo mtoto ni wake. Hakuna mtoto si wake hapo. Watoto wote ni wake. Hata kama uliona hizo message za baba yake, hivyo tulikuwa tunaongea. Huyo mzee tu alikuwa na shida tu. Huyo mzee watu tuseme alikuwa tu ananitaka na alikuwa ana expect tukae na yeye na tusiambie kijana yake. Lakini mi sikutaka maneno ya mzee, sijawahi fanya kitu yoyote na huyo mzee. Kwa hivyo huyo mtoto si ati ni wa huyo mzee. Watoto ni wake.
Wewe mwenyewe nafikiri mwisho mwisho wa ile video nikikuongelesha ulisema kwamba alikupeleka nyumbani mwaka mzima, alikuwa ana expect ufanye nini?
Sasa hiyo nyumbani tumekaa nyumbani mwaka moja. Hiyo mwaka moja tumekaa huko nyumbani. Sasa wacha tuseme tu hao watoto wote ni wake. Na kwa nini alienda na huyo mdogo? Si angeenda na wote?
Okay.
Tufanye aje?
Sasa nikuulize,
Mimi nasikia uchungu sana, ameenda na mtoto wangu na sijui ameenda naye wapi.
ndio nakuuliza, wewe kwanza unakubalia, okay, Baada ya wewe kutoka pale, baada ya nyinyi kutoka pale usiku, hebu nielezee exactly kulienda aje? Kwa sababu ulinipigia simu nyingi, ulikuwa unanipigia unalia, unasema, "Oh, Director J sijui ananipiga sijui nini." So hebu ni
Okay, sasa pale alifanya hivi, alianza kunipiga kwa hoteli. Unaona? Amenikonganisha chini, ameniashanisha hapo, amekuja kwa nyumba. Mi kumfuata nikifikiria nitampata kwa nyumba, si kumpata kwa nyumba. Ameacha huyu mtoto mdogo, ameenda na huyu mtoto mdogo, ameacha huyu mwingine mkubwa. Mi ningeomba tu muongeleshe arudi. Juu huyo mzee tu ako na nia ya kutuharibia mboma na mi siwezi taka nyumba yangu iharibike.
Mzee mgani?
Huyo father in law.
Hebu niambie relationship yako na father in law iko aje?
Huyo mzee hakuna kitu yoyote tuko na yeye, lakini alikuwa ananipenda sababu alikuwa ananiambia ndi nivae nguo ndogo nikiwa hapo kwa nyumbani. Saa zingine nikienda kazi, nikienda tu hata kama ni kwa duka, anataka kunifuata. Sasa niseme huyo mzee hakukuwa na nia mbaya, lakini mtoto si wake. Hakukuwa na nia mzuri.
Mzee hakuwa na nia mbaya ama hakuwa na nia mzuri? Unajua sikuelewi.
Sasa huyo mzee kulingana na vile tulipelekana nyumbani, huyo mzee nikaa alikuwa ananitaka. Na unaona mi siwezi nikakubali mzee.
Nikaa alikuwa anakutaka ama mlikuwa mnapendana? Si kwa ubaya, kwa sababu ya,
Ah, tu hapana, sijawahi mpenda hata siku moja. Sijawahi, lakini alikuwa ananipenda, lakini sijawahi mpenda mimi. Si unajua tu ile hali tulikuwa ya shida. Sasa unajua mambo zingine, sasa tuseme okay, mambo zingine unaweza fanya juu ya shida, lakini huyo mtoto si wa huyo mzee.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa kijana yake.
Okay, sasa na nikuulize, pale vile tuliwapata kudesign, mlikuwa mnaongea ni kama mko walevi ama kama mlikuwa mmeonja kakitu. Do you guys drink? Kwa sababu nimejaribu kufikiria mimi kama mimi, sababu nilikuwa nasikia mnanuka nuka pombe, sijui ni nani, ni wewe ama ni mzee ama ni wenyewe wote.
Ni mzee, si mimi. Ni mzee sababu wakati aliniambia ananipeleka lunch. Tulienda yeye akakunywa kenye anakunywanga.
It was almost saa 1, ilikuwa 6. Ilikuwa lunch ama ndo unanielezea?
Tulikaa mapema, tulikuja mapema kwa hiyo hoteli, lakini ile harakati yake amepitia kwa baa, unaona, amepitia kwa baa, amekunywa kapombe kidogo, lakini hakuwa mlevi vile. We ndio ulikuja na hiyo maneno ukaanza kunini hiyo simu, kuangalia hiyo simu, na kaa si wewe, sidhani kaa kungeharibika hivyo. Utajua vile utamuongelesha tu arudi.
Sasa nitamuongelesha aje? Wewe umeongeaje na yeye?
Mi sijaongea na yeye, sijaongea na yeye na wacha niseme nimefika tu kwa nyumba, lakini sijaongea na yeye.
The last talk umeongea na yeye?
Vile tu nilifika kwa nyumba sikupata mtoto.
Hebu mpigie simu.
Hakukuwa.
Kuna kelele huku.
Hello,
Nini unanisumbulia leo unataka nini?
hebu nikuulize,
Ha?
kwani uko wapi?
Ah, wewe usinipigie simu. Nilikwambia uendelee na maisha yako.
Akuja tu tafadhali.
Wacha na maisha yangu wewe.
Fanya hivi, fanya hivi, kuja tu tuongee.
Amekata.
Amekata simu.
Hebu piga tena. Na ulijaribu kumpigia mzee kule nyumbani?
Sijaongea na mzee huko nyumbani.
Na mtu yoyote maybe kutoka nyumbani?
Hakuna mtu nimeongea naye sababu hii ni aibu. Sasa mimi nitaambia watu nini akisema hivyo?
The number you have called is currently busy.
Umesikia amezima simu.
Try again later.
Sasa tutamfanya nini?
Nambari uliyopiga inatumika kwa
Hiyo ni kukata.
Eh?
sasa.
Hiyo ni kukata na kata.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Amekata simu. Sasa tutafanya aje?
Airtel, jambo.
Aki muongeleshe tu.
Laini zote zinatumika kwa sasa.
Muongeleshe tu anirudishie mtoto wangu.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hebu mpigie tena.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Airtel, jambo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Utampigia na yako. Utamcall na yako tuone kama atachukua yako.
Hebu nipe. Weka tu.
Hello.
Eh, habari mzee?
Kwanza naongea na nani?
Ah, unaongea na Director J, unanikumbuka?
Eh, tulikuwa naye huko jana.
Eh, ni aje ndugu yangu?
Ah, mambo. Uko sawa?
Niko sawa kabisa, uko aje?
Kwa fanya hivi.
Eh,
Ah, biashara bibi. Unataka hivyo?
hapana ndugu yangu, mimi hakuna kitu kama hiyo nilitaka ndugu yangu. Uko aje?
Biashara fanya hivi. Hebu hata umwangalie biashara na yeye ndio mchukue.
Hapana. Ai, anakata simu. Eh, acha tusikie.
Oya buda.
Kaka,
Ninakwambia kenye ulikuwa unataka kimefanyika, uchukue bibi nimekuachia. Ama
sisi ni wanaume na
kwa hivyo wanaume ni kuwachania.
wanaume wanaongea kwanza.
Sasa nimekuachia.
Si usikie ndugu yangu, wanaume wanaongea kwanza na wanajaribu kutatua mahali penye pamekwama.
Mm. Sasa unaongelea nini?
Si unaelewa ndugu yangu?
Unajua hiyo ndoa nimeilea miaka ngapi ndo sasa hii unakuja kuvunja? Yesu, wewe, hebu niachane hapa.
Mimi nilifanya kukutolea ukweli yenye imejificha, si kuvunja ndoa yako. Na kama mwanaume mzima
Sasa tena unafanya unataka nifanye aje? Unataka kuniambia hata huyo mkubwa si wako?
ndio mimi nakwambia mimi hiyo ndoa yako mimi naiheshimu ndugu yangu, unaona?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na ningeomba tu kwa sababu nimeipigiwa simu na mke wako akaniambia kwamba, sikiza tu ndugu yangu kwanza nikuelezee.
Eh. Oh, alikuita? Eh.
Akaniambia kwamba kuna maneno yalitokea usiku na ikabidi wewe uende na mtoto ambaye ni tulipata sijui ni mtoto wa nani. Unaona ndugu yangu?
Baba
Mi hapana, usiseme hivyo kwanza.
dadangu. Sasa ni dadangu.
Ndugu yangu,
Eh, huyo ni dadangu.
ndugu yangu, please.
Eh.
Sisi ni watu wazima. Fanyaje?
Yes, ni watu wazima tuongea tu kweli.
Hebu muulize maswali mke wako, ama hata ufike hapa mwenyewe.
Kwa sababu we are men and we know what we are doing.
Wewe kwa vile sitaki kuongea na yeye, kuongea tu kweli bro.
Ni kweli na najua, lakini hiyo
Mimi sitaki kumuongelesha, hata kumuongelesha na kumuona sitaki.
swala la kumchukua mtoto na kwenda na yeye,
Sasa ngoja nikuulize swali hata wewe ni wewe.
Muuliza mtoto amepeleka wapi?
Wewe bibi yako akitaka babako unaweza mchukua?
Nakuuliza hivi. Oye, tafadhali, si unirudishie mtoto tu basi kaa huwezi ukarudi.
Ah, wewe nani amekwambia uchukue simu tena?
Eh?
Sitaki kuongea na wewe. Hebu niachane.
Akikuja tu be, kuja tuongee. Amekata simu tena. Sasa mimi nitafanya aje? Eh? Niambie tutamwambia aje? Tutamfanya nini? Anirudishie mtoto wangu. Asiende kufanyia mtoto wangu kitu mbaya. Hmm?
Wewe unamjua aje? Unaona kama anaweza kumfanyia kitu mbaya?
Hiyo kitu inaniuma. Eh. Sasa hivyo alitoka hapo akijua huyo mtoto si wake, anaweza akamfanyia kitu mbaya.
Mm.
Nitamfanyia aje? Na by the way umemuuliza ako wapi?
Mm. Wacha ni mjaribu ya mwisho, lakini sasa kama iko hivi inakuwa ngumu sana, inakuwa ngumu sana kuelewana.
Mm. Mm.
Kama hataki sasa kuonekana, pia siwezi kamlazimisha kuja hapa ili mgombane, siwezi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikisikia amekataa, pia mi ndamruhusu tu akatae, maana siwezi saidia saidi moja. Ndakwambia uende police station uripoti. Ushaenda polisi ukaripoti by the way?
Ah, sikuenda.
Kwa nini?
Sikuenda sababu sikuwa najua ako serious namna hiyo, anaweza enda aende kabisa.
Kiongozi?
Hata ukipatia huyo mwanamke tena usiniongeleshe.
Ni sawa, simpatii, ila tu nilikuwa nakuuliza, sitaki nikucommand mimi, maana we ni mwanaume na we ni mtu mzima.
Sawa? Mm. Mm. Eh.
Ah, hapa ni kwako, mimi niko kwako saizi vile tunaongea hivi.
Mm. Mm.
Kama naweza ka request ama nikuulize kama unaweza kakubali we mwenyewe
Mm.
kuja labda tuongee tukiwa wote pamoja, ili umsikize, umuulize maswali mawili matatu, tukiwa ukitaka kupenda kwako, si kama utaki ndugu yangu, sikulazimishi, unaelewa?
Siwezi kuambia kitu buda.
Eh.
Takuja tu juu yako. Hata si ati niko mbali.
Eh.
Niko within. Ndio sitaki kumuona.
Au uko within?
Eh, niko within, siko mbali. Ndio sitaki kumuona hata kidogo.
Okay,
Nitakuja tu juu yako. Na nikikuja ukae ukimwambia kwa amebeba vitu zake akiondokanga. Nakuja.
ni sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Kai, sasa kwa nini amesema hivyo? Sasa mimi nitaenda wapi?
Ah, wachana na mambo ya kwenda.
Mm.
Kitu cha kwanza ni
Si amesema nibebe vitu zangu niende?
kitu cha kwanza ni kumsikiza afike.
Mm. Mm.
Akifika jiweke chini, muelezee ukweli.
Mm.
Kule nyumbani mko na mother in law?
Mm. Mother in law hayuko.
Oh, alikufa.
Mm.
So ulikuwa unakaa na mzee peke yake.
Na mzee peke yake.
So ndio maana mlikuwa mnafanya maneno ama?
Hakuna kitu tulifanya na huyo mzee. Hakuna kabisa. Hakuna kitu tulifanya na huyo mzee.
Uko sure saa hii huyu mtoto akifanyiwe DNA itapatikana huyu ndio nini?
Mm. Ni wake, ni mtoto wake, si wa mzee.
Okay.
Mm.
Hiyo ni kali.
Amesema nakuja.
Amesema atakuja. Acha tumsubiri.
Atakuja lini?
Si umesema, umesikia amesema yuko mbali, yuko within. So anakuja.
Sasa akikuja tu njaribu ongee na yeye, sababu mi najua hata kaa huyo baba yake alikuwa ananitaka, mimi sikuwa namtaka. Ukweli, mi sikuwa nataka huyo mzee, lakini huyo mtoto ni wake, si wa mzee. Hmm?
So mlikuwa mnakaa nyumbani watu mm.
Lakini nikuulize hadi wewe kama mwanaume, unaweza aje wacha bibi yako mwaka mzima na father in law?
Mm.
Hmm? Hata kama nataka si yeye tunaambia, ni sisi wawili tunaongea tu, hatumwambii. Ukiwa tu mwanaume tu mwenye tu ako na akili zake, mwaka moja kwa mboma peke yako, eh? Huyo mtu hadi hawezi akakuja, wewe unaweza fanya aje? Hata kaa tu si ati najitetea, lakini huyu mtoto si wa huyo mzee.
Mm.
Hiyo ndio ile ukweli iko.
So niulize wewe, si kabla maybe haya maneno yajatokea, ulisema ulimvumilia bwana yako wakati hakuwa na kazi, ulimvumilia wakati wote, ukaenda nyumbani ili umwelewe.
Mm. Mm.
Na ukasema ni kwa sababu hakuwa na kazi. Sasa mbona useme tena ujiulize, uniulize hiyo swali, utakaje nyumbani? Okay, ulimpigia mzee ukamwambia nimechoka kukaa huku, father in law ananisumbua, naweza kakuja?
Sikumwambia.
Kwa nini?
Sikumwambia mzee ati father in law ananisumbua, lakini nilimwambia tu kaa maisha yake tu amepata kazi, anjaribu tu turudi Nairobi tukae pamoja, lakini sikumwambia maneno ya nyumbani.
Wacha tumsubiri akuje, labda akikuja tutaweza kakuongea zaidi na tujue ni nini tutakachosaidiana. Sawa? Nakushukuru sana kwa kunialika hapa. Hata mimi nasikia niko mchovu sana, but tunapambana na tutang'ang'ana mahali tutaweza. Sawa? Ama kuna kitu kingine ulikuwa unataka kusema?
Hakuna kitu ingine.
Okay. Asanteni sana my people. Thank you very much for tuning in and also supporting this channel, this wonderful channel. We appreciate for your every time support. We do believe and trust in you that we are going to grow big and bigger. We appreciate for the patience that you gave us. Mlitungojea mpaka tukaweza kakua sawa. Mungu awabariki sana na muendelee kufanikiwa. Amen.